Kwa mara ya kwanza tangu augue, ProfesaJay amefanya interview yake ya kwanza na Clouds of Fame, ambapo amefunguka mengi sana, na kwa mara ya kwanza amefunguka kuhusiana na matibabu na gharama ambazo alizitumia kipindi amelazwa hospitali, ambapo amesema kuwa ni pesa nyingi sana ambazo alikuwa ametumia. Actually, hiki ni kipindi ambacho wengi sana walikuwa na hofu, story nyingi sana zilisambaa. Wengine hadi wakaanza kusambaza story za kwamba amefariki, lakini haikuwa kweli. Labda pengine wengi waliona afya yake kwamba atatoboa kweli, lakini God is good, ameweza kutoboa akiwa mzima kabisa. So rapa ProfesaJay ambaye ni mwanasiasa pia, yeye amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na matibabu na gharama ambazo alizitumia kipindi amelazwa hospitali, ambapo amesema kuwa alikuwa anatumia shilingi milioni 5 kwa kila sindano moja, ambapo sindano moja ni milioni 5. I mean, sindano hizi alizichoma kwa siku 10. So alitumia shilingi, I mean, alichoma kwa siku 7. So alitumia shilingi milioni 10 kuchoma, milioni 50 kuchoma sindano 10. You understand? Akiwa kwenye kipindi cha Clouds FM, cha Clouds 360, yeye amesema kuwa kuna sindano alikuwa akichoma kwa siku ilikuwa ni shilingi 500 asubuhi na jioni, na ndiyo sindano iliyomfanya akae sawa, yani ilimfanya azinduke, you understand? Na alikuwa akichoma sindano hiyo mara 5 kwa wiki. Sijui alichoma mara 5 kwa wiki. Hiyo ilikuwa ni sindano tu, lakini pia kulikuwa na gharama nyingine za kusafisha figo, ile diagnosis tunaita, rafiki yangu Clinton alifanya pia, ilikuwa inampotezea damu nyingi sana mpaka tukaitisha mchango wa damu, watu walijitokeza wengi sana. By the way, Mungu ana mipango mikubwa kuliko ya kwetu. Alifariki dunia, lakini I can tell you hii ni gharama kweli kweli. Hiyo process kuifanya pia ilikuwa ni pesa ina gharimu. So I can feel the vibe ya kutumia hiyo pesa. Yani it wasn't good. Rest in peace Clinton Tonshine. Lakini pia hongera sana kwa ProfesaJay kwa kuweza kukivuka hicho kipindi. Lakini pia ameweka wazi kwamba alikaa ICU kwa siku 127 na watu wanakufa sana huko. Amefunguka kuwa ingawa magonjwa ni mawaidha watu wanasema, lakini watu wanakufa sana. Kwa mimi nilikaa ICU siku 127. Unajua kule ICU watu hali zao mbaya sana. Kujikuta ICU na una survive siku 127 so mchezo, anasema ProfesaJay. I can tell pia kwa sababu rafiki yetu pia Clinton Tonshine alikaa kule ICU kama wiki 2 hivi. End of the day alifariki. So unapoona uko sawa, mshukuru sana Mungu, lakini pia unapoona mwenzio yuko na matatizo, mwombee sana, kwa sababu you never know what's going on. You understand? God bless you and God bless him. Na pia anatoa shukrani zake za dhati kabisa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu alimsaidia kulipia matibabu, na ameweka wazi kabisa, anasema anatamani siku moja akutane naye uso kwa macho, ampe shukrani zake kwa sababu amemsaidia sana. Lakini pia ameanzisha foundation yake inaitwa ProfesaJay Foundation, ambayo ataanza kwa upande wa figo kwa sababu ameshuhudia watu wengi sana wanashindwa kusurvive kwa sababu wanakosa pesa. So ataanzia huko, na anasema hata akipata nguvu za kuweza kusimama mwenyewe, basi atafanya kuongea na watu, kushauriana ile wao wanafanya check up, kwa sababu magonjwa ya figo ni mengi kuliko wengi wanavyofikiria. Una lolote? Acha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.